Msongamano wa wanafunzi umeendelea kushuhudiwa katika shule ya kitaifa ya wasichana ya Moi iliyoko mjini Eldoret, huku baadhi ya wanafunzi sasa wakikosa sehemu za kulala. Usimamizi wa shule hiyo sasa ukiwaomba wahisani kuingilia kati kuwasaidia kujenga mabweni kwa shule hiyo. John Wanyama ana taarifa hii kwa kina.
Shule hii ilianzishwa mnamo mwaka 1928. Mijengo iliyojengwa na wakoloni nyakati hizo ndiyo bado inatumika hadi sasa. Mabweni na madarasa ni yale yale, huku idadi ya wanafunzi ikiendelea kuongezeka kila siku.
The reporting was smooth, very good, but the number of students, we are expecting about 460 students, and our greatest challenge is in the boarding facility because the Form 4 who left were 390. So right now we don't have accommodation for about 60 girls.
Dating back to colonial times, that's when most of the dormitories were put up.
In fact, we are thinking of maybe carving out part of the dining hall for them to sleep there for the time being. That's our greatest challenge here.
Kwa mujibu wa mwalimu mkuu, watoto wengi wana matamanio ya kujiunga na shule hii, lakini kukosekana kwa nafasi ya madarasa na mabweni kunawafungia mamia nje.
Us a lot when we turn away girls who dreamt of coming to Moi Girls, but because of space we are not able to take them. If you go to my office right now, there are still so many parents lining up, hoping that they will get a place in Moi Girls, but we cannot take them because of the constraints in facility. So we appeal to our well-wishers out there, if there is something they can do for Moi Girls.
Shule hii ina uwezo wa kuchukua wanafunzi zaidi ya 1500 katika kidato cha kwanza, kando na idadi ya wanafunzi 500 wanaochukuliwa kwa sasa.
Sometimes some of the girls have to learn under trees, but they are doing very well. If you look at our results last year, all the technical subjects did very, very well. But when you go to the facilities, you may not see that those facilities are commensurate to the performance. The performance is good.
Licha ya wao kuwa mabingwa kwenye mitihani ya tarakilishi na sayansi, shule hii haina maabara kwani yalichomeka mwaka uliopita na hawana hata tarakilishi shuleni humo.
In a class that we expect to have 50 students, we have 80. So the teacher is also struggling in that one class.
Years past, we've witnessed an influx of students in school. So this is growth occasioned by free secondary education.
But I'm happy the area MP has promised that he's going to do classrooms in the school, but we don't have a computer lab, we don't have a music room, and yet those subjects, the teachers and the students are doing very, very well.
Ni takriban miaka 100 tangu kuanzishwa kwa shule hii na haijaweza kushuhudia maendeleo, ni yale yale yaliyokuwepo tu. Ndiposa usimamizi wa shule hii wanaomba wahisani kujitokeza ili waweze kuwasaidia kujenga madarasa na mabweni. Wanasema wasiangalie tu serikali kwamba watafanya kila kitu. John Wanyama, Runinga ya Citizen, County ya Uasin Gishu.